Bwana, mambo yamekuwa mazito huko Apple pamoja na Boomplay, na izungumzia EP ya kwake Mbosso Khan, lakini pia ikumbukwe wakati Mbosso Khan anaachia EP ni siku moja ambayo mtu mzima Harmonize naye aliweza kuachia albamu yake yenye zaidi ya nyimbo 10, albamu ambayo inafahamika kwa jina la Made for Us, na mpaka sasa hivi imeonekana EP ya Mbosso Khan kusumbua sana. E bwana, kuna kitu kimoja nataka kukizungumza ambacho niliwahi kukizungumza hapo awali. Unajua mziki wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania unahitaji akili nyingi, lakini pia unahitaji kujitoa ili kuonekana kwamba unaumudu, lazima upate muda wa kujitoa. Nikiwa nazungumzia kujitoa, kuna namna nyingi kujitoa kuanzia kwenye fedha, lakini we mwenyewe. Na tumeona wasanii wengi ambao wamepata jina tu kidogo wanao wanataka kuweza kumiliki record label kama sio wasanii, na tumeona baadhi ya watu wameshindwa, wengine mpaka sasa hivi wanaendelea. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba kuna vitu wasanii hapa nchini Tanzania wanapaswa kuweza kujifunza kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, na wazungumzia Alikiba, Harmonize, Rayvanny na wasanii wengine wengi wanapaswa kuweza kujifunza kirefu sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz ambaye anafanya vizuri. Ukiangalia Made for Us pamoja na EP ya kwake Mbosso Khan, zote ziliweza kutoka siku moja, lakini namna ambavyo Diamond Platnumz anajitoa kuweza kuifanya ama kuibrandi EP na kuipromote EP ya kwake Mbosso Khan mpaka kuonekana ikifanya vizuri sana. EP ikiwa ni ya nyimbo sita tu, nyimbo sita tu ambayo zipo katika EP hiyo, lakini ukiangalia Yataniua ambayo imefanya Mbosso Khan pamoja na Diamond Platnumz ni ngoma kali ambayo inafanya vizuri, na mpaka sasa hivi ukiingia klabu ikipigwa unaona kabisa watu jinsi wanavyo hand na kuifurahikia. Lakini pia kulikuwa kuna ngoma nyingine kama Liwalo na Liwe. Huyu hapa ni ngoma ambaye tokea anaachia kionjo imeonekana ngoma kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na katika challenge mbalimbali, na watu wengi wametokea kuipenda. Lakini mpaka sasa hivi uwezi amini EP ya kwake Mbosso Khan katika Apple Music imeweza kushika namba moja, tofauti na Made for Us ya kwake Harmonize ambayo mpaka sasa hivi inaonekana kuto kufanya vizuri sana, tofauti na EP ya Mbosso Khan yenye zaidi ya ngoma sita tu, lakini inafanya vizuri mpaka sasa hivi nimeshika nambari moja katika mtandao wa Apple Music. Lakini pia ukiingia katika platform nyingine ya Boomplay, EP ya Mbosso Khan ina zaidi ya streams milioni 3 na kitu, tofauti na Made for Us ambayo mpaka sasa hivi ina streams milioni 1.5, ambayo ukija ukiangalia Made for Us ina zaidi ya ngoma 10 na streams zake zilitakiwa ziwe nyingi zaidi kwa sababu ni ngoma ambazo zinabebana na ziko nyingi zaidi, kwa hiyo streams zake zitakiwa ziwe nyingi zaidi tofauti na EP ya kwake Mbosso Khan, lakini imeonekana kuwa chini na kutokufanya vizuri tofauti na EP ya Mbosso Khan. Na ukija ukiangalia promotion zake ambazo Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima ya Wasafi wameendelea kuibrandi na kuipromote. Ukija ukiangalia Wasafi FM, Wasafi TV, ukiingia unaona kabisa namna ambavyo kuanzia kwa watangazaji wameprintiwa kabisa t-shirt ambayo inazungumzia masuala ya EP ya Mbosso Khan, ambao ukiona kila mtu amevaa t-shirt iliyoandikwa Khan, ina maana kwamba wana ipromote. Lakini angalia namna juzi walikuwa kwa Juma Jux na Diamond Platnumz alikuwa katika harakati pia za kuipromote albamu mini EP ya Mbosso Khan. Lakini pia kulikuwa kuna Wavuvi Camp ambako pia walipromote kuanzia tarehe 27 na kuendelea mpaka hivi leo ambavyo nazungumza. Msanii Diamond Platnumz ameendelea kuipromote na kuikuza EP ya Mbosso Khan mpaka sasa hivi inaonekana inafanya vizuri sana. Hapa napozungumzia kwamba wasanii wetu hapa nchini Tanzania wanapaswa kujifunza, natakiwa mnielewe kidogo, kwa sababu Unapoangalia namna ambavyo wasanii wanavyoachia albamu zao alafu hazifanyi vizuri, lakini ukiangalia katika kampuni ya WCB wanavyoachia EP na albamu zao zinavyobebana na kufanya vizuri na kupata mauzo makubwa sana, ni tofauti na record label nyingine kama Kings Music, lakini Konde Music Worldwide. Na kwa sasa hivi Konde Music Worldwide mambo kidogo yamezidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu amebaki msanii mmoja tu, Ibra, mwanadada mrembo Anjella ambaye alikuwa katika rekodi lebo hiyo, naye pia ameamua kujinasua kwenda kutafuta mziki wake mahali pengine, kwenda kuzitafuta bahati yake sehemu nyingine. Ndio maana ya kukwambia kwamba rekodi lebo hiyo imezidi kuwa na hali ngumu zaidi, kwa sababu wasanii wengi wameondoka, amebaki Harmonize pamoja na Ibra wao wenyewe kuweza kuliendeleza gurudumu. Hivyo Alikiba, Rayvanny pamoja na Harmonize wanatakiwa kuweza kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz namna ambavyo anavyochukua swala la msanii wake la mziki kulibrandi na kulifanya likawa zuri. Lakini ikumbukwe pia unapokuwa na EP ama albamu, unavyoibrandi wewe kama CEO, unavyoibrandi EP ama albamu ya msanii wako, inakupelekea hadi wewe mwenyewe pia katika mauzo ama katika malipo yako yanakuwa makubwa, kwa sababu unavyoibrandi alafu ikafanya vizuri na mauzo yake yakawa makubwa, basi kwa upande wako wewe unaweza nawe ukapata faida kidogo katika malipo ya yale mliyokubaliana katika mkataba. Kwa hiyo hapa sasa na imani mmenielewa vizuri nilivyosema kwamba Alikiba, Harmonize pamoja na Rayvanny wanapaswa kutupilia chuki kule na kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho anakifanya, lakini isiwe tu kwamba msanii umeshaanza jina limeshaanza kujulikana tu kidogo, basi na wewe unataka kuwa na wasanii wako, unataka kuwa na record label yako. Ni swala zuri, lakini kwanza ujiangalie wewe mwenyewe, alafu kisha ndipo uweze kulichukulia swala la kuweza kumiliki wasanii na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unapozungumzia swala la kumiliki wasanii ni swala jingine tofauti. Kuna muda lazima wewe ushuke down ili msanii wako apande, ili yaonekane mafanikio yale ambayo atakayoweza kuyapata, ili na wewe pia upate chochote kitu kwa sababu ya malipo na vitu vingine vya hapa na pale. Kwa hiyo hongera kwake Diamond Platnumz, hongera kubwa ziweze kuifikia record label ya WCB kwa ujumla na crew yao nzima kwa kuweza kuipromote EP ya kwake Mbosso Khan kufanya vizuri katika mtandao wa Apple Music kuweza kushika nambari 1, lakini katika mtandao wa Boomplay kuweza kufikisha streams zaidi ya milioni 3 na mpaka sasa hivi zinaendelea kuongezeka kwa wingi. Lakini pia ongera kwa management, madirector, lakini pia ongera kwa maproducer na wengine wengi, lakini pia ongera za dhati ziweze kumfikia mwenyewe Mbosso Khan kwa kikubwa na namna ambavyo ametuliza akili na kuandaa ngoma ambazo mpaka sasa hivi ukizisikiliza zinanikumbusha mbali, kama huyu hapa. Huyu ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafuatiliwa kwa wingi. E bwana, nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribers basi unachelewa sana. Endelea kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu ili likusogeze zaidi na chaneli yangu ya Ramso TV uweze kuzipata update kila zinapo trending katika mitandao ya kijamii. Basi pia usisahau kulike na kucomment hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma.